Unataka shule na kitu gani? Hebu kuwa huru. Shule utapelekwa. Haya, niambie kitu kingine unachotaka. Unataka nini?
Ongea chochote unachokitaka.
Halo?
Ongea chochote. Ongea chochote unachokitaka, unaambiwa. Usio na wasiwasi, usiogope. Sema chochote kile. Kama wakati mimi na wewe tunavyopiga story.
Umesikia?
Yes, ongea naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Laurent John Peter.
Laurenti John Peter.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
12.
Una miaka 12.
Ndiyo.
Sawa. Sasa Laurent, mimi naitwa Godlove Jacob Mwakibete. Umesikia?
Ndiyo.
Na mimi ni wa Mbeya huko huko ambako wewe ulipo. Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini pia nimelelewa kwenye mazingira ambayo wewe unalelewa sasa hivi. Mimi nilikuwa nauza chapati, nauza chai, nauza bagia, karanga na ndizi mtaani. Nimezungusha mtaani. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoona video ile wewe ukiwa unauza mayai, mimi mwenyewe yale maisha nimeishi, ndio maana nimekutafuta. Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa nataka nikusaidie na nijue ni nini ambavyo vinakusumbua zaidi wewe. Wewe umesema unataka shule, shule tunakupeleka. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Mama, habari ya leo?
Ni nzuri za usiku.
Salama, poleni.
Asante.
Poleni sana kwa kuwavamia, tumewavamia usiku.
Ndiyo, nashukuru sana. Poleni sana ninyi.
Tunashukuru. Binafsi nikupongeze kwa kuwa na kijana ambaye ni mpambanaji.
Ndiyo, ndiyo,
Alikutana na huyo kaka amevaa hapo shati nyeupe, sijui alikuja toka mchana, ulimuona?
ndiyo,
Akawa amenunua mayai yake, lakini akawa amerekodi video ambayo hiyo video Watanzania wameiona na jinsi walivyokuwa wanahojiana maswali huyo kijana na mtoto.
ndiyo,
Kijana ameonekana ana akili nyingi sana, na mimi imenikumbusha kipindi ambacho niko kijijini kwetu naishi maisha ya kawaida.
ndiyo,
Wazazi wangu wananituma nikauze ndizi, nilikuwa nikihisi kama nateseka, lakini ndo imenipa akili mpaka nimepata na mimi kumsaidia huyo kijana.
ndiyo.
Kwa hiyo mimi binafsi na waahidi kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi, nitaangalia namna gani ya kumsaidia huyo mtoto aende shule, lakini pia na kuangalia namna gani ya kuwasaidia nyinyi. Mimi nadhani ni hilo tu,
Asante, nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki baba.
na
Nashukuru sana. Asante sana.
nashukuru sana mama, nashukuru sana.
Asante, asante kwa huruma wenu.
Na.